Yako.
Sawa.
Nikamwambia mimi niko tayari, lakini ninachokuomba kamwambie mchungaji Isaka Makoko aniruhusu mimi nije navuta sigara.
Sawa.
Kwanza kwenye Biblia humu hamna neno sigara humu. Si nilikuwa shaisoma Biblia?
Sawa.
Nyie mnasema sigara ni dhambi. Dhambi ya sigara ni ipi? Niacheni nije navuta sigara. Ukumbuke namwambia hivyo kwa sababu kuna hawala yangu mmoja na mhifadhi alinipiga marufuku kunywa pombe.
Unamwambia hivyo? Sawa.
Pombe niliziacha kwa sababu ya hawala. Na hifadhi jina lake pia, maana bado yuko hai, enzi za umalaya.
Sawa. Sawa.
Lakini sigara zikanishinda kuacha. Pombe ni rahisi kuacha, sio sigara. Bangi niliacha na pombe nikaacha, sigara zikanishinda. Nakumbuka wakati nafanya shingo ngumu sasa, baada ya ushauri wa ndugu Isaningo, ndipo nilipokutana na kitu kizito.
Sawa.
Ikarudia ndoto ile sasa, wakawa wananishusha mpaka karibia na moto. Nikasema ni ndoto gani hii? Wakinibembeza namna hii, wananigeuza tena, wananishusha kwenye moto. Wanasema tukuachie. Sauti ni ile ile, nawaambia msiniachie. Sasa nikiangalia huyo aliyenishika ni mrefu kiasi gani? Mbona naangalia huku sioni mwisho na miguu yake sioni.
Ndio.
Yeye amenishikashikaje na amesimama wapi? Mbona sioni mahali aliposimama? Lakini ameshika miguu na huyo ameshika mikono.
Sawa.
Basi neno lao ni moja tu, tukuachie. Nawaambia msiniachie, natetemeka, msiniachie. Wananiambia utaokoka. Nikamwambia nitaokoka. Nikisema nitaokoka, niko kitandani. Mapigo ya moyo ki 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 yanakwenda mbio. Nataka nikwambie ndoto hiyo, mtazamaji wangu, ilikuwa ni ndoto ya mwisho. Hakuna aliyenipeleka kanisani, nilijipeleka. Ndipo nilipokwenda kanisani.
Sawa.
Kwanza kabla sijaenda kanisani, ilikuwa siku ya Jumamosi.
Sawa.
Nimeenda kufua nguo. Nimeenda na bwana mmoja aitwa Boaz Rugai. Kama ananisikia atakumbuka.
Sawa.
Boaz tumeenda naye kufua, na huyo ndiye tulikuwa tunafanya naye uhuni.
Sawa.
Basi wakati tumeenda kufua nguo, mimi nikiwa nafua nguo, kule kwetu kulikuwa na mtindo wa kengele. Wanapiga kengele ya kwanza ni ya kualika watu, kama wako mashambani wajiandae kuja. Ile kengele ya kwanza ilipopigwa, nikasikia inapigiwa tumboni kwangu, ikalilia tumboni kwangu. Sauti inaniambia uende kanisani leo.
Sawa.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda kanisani bwana. Ayaya, ilipopigwa kengele ya pili, huwa ni kengele tatu. Ilipopigwa ya pili nikakosa amani kabisa. Kosa amani kabisa.
Sawa.
Nilikuwa na sigara 9, sitazisahau. Ukumbuke ni mwaka 1989.
Sawa.
Sigara nazikumbuka zilikuwa 9. Nilizichukua sigara, nikaenda nikachimba shimo nikazizika. Nguo zilizofuliwa nizichanganya na nguo chafu ambazo zijafua. Nikamwambia Boaz, mimi naondoka, naenda kuokoka. Ninakumbuka alicheka kicheko cha dharau. Akaniambia, Kagoma, umekosa nini wewe? Ni bora uende Romani.
Yeah.
Achana walokole hawa waliochoka, hawana kinachoendelea kwao. Nikamwambia mimi naenda kwa hao hao. Na ikumbukwe wakati mimi nimeokoka mwaka 1978, niliona uzuri, niseme wazi. Nilikuwa nikiingia kanisani mimi najua nimefika mbinguni, na ndio mtazamo wangu mpaka leo. Na hata wanaotenda dhambi ndani ya kanisa ninawaonya, mahali wanapokusanyika watu wawili au watatu, Yesu yuko katikati yao.
Amen.
Wasisahau hilo.
Amen.
Ni mbaya kurudia dhambi na kuendelea na dhambi ukiwa kanisani.
Amen.
Mimi nilikataa kurudi kanisani kabla sijaokoka.
Sawa.
Walinitafuta watu, sikutaka kuonana nao. Kwa hiyo nikaapa kwenye moyo wangu kwamba siku nikitaka kurudi kusali, kanisa langu nitakalorudi ni FPCT.
Sawa.
Kwa sababu FPCT niliiona misimamo yake na mchungaji wake Isaka Makoko ndiye aliyenifundisha kuombea wenye kukemea mapepo. Ni mchungaji mwinjilisti.
Sawa.
Kwa hiyo alivyonifundisha huduma za maombi na maombezi, mimi nikazishika, nikagundua kuna nguvu ya Mungu ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa ndio maana nikaapa sitarudi kwenye dini yangu ya maana.
Amen.
Baadaye kutoka kwenye mizimu nilianza kusali Roman Catholic, nikashughulikia ubatizo miaka miwili, nikashindwa kubatizwa kwa sababu nilikuwa simalizi siku. Kule ukikosea kusali kwenda kwenye kipindi hata mara moja hubatizwi.
Sawa.
Kwa miaka miwili yote nilisomea ubatizo nikakosa. Basi niliporudi na wao nikasomea ubatizo 78, 79 ndo nikabatizwa.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nilitumikia ubatizo kama miaka 4, ni uvumilivu wa hali ya juu.
Amen.
Kwa Mungu akanisaidia. Sasa wakati ninarudi kanisani na chimbia zile sigara, ndipo ninaondoka kwenda kumwambia mama naenda kanisani. Mama lilia tena, unarudi kwa warokole? Hey. Nikaondoka kwenda kanisani. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9. Ninakumbuka wakati nimekaa kwenye kiti, mhubiri ni marehemu anaitwa Amos Kamwingili, mchungaji Amos Kamwingili. Wakati amemaliza kuhubiri, alianza kuita watu wa kumpokea Yesu, watu wa kutubu dhambi. Macho yake yote yalikuwa kwangu.
Sawa.
Kwa sababu alinifahamu na jina langu la ubatizo nilikuwa naitwa Yona.
Sawa.
Sasa najua nimetaja jina hili, wengine mnashangaa, hamlijui. Yona ndio jina langu la ubatizo.
Sawa.
Lakini silitumii baada ya kwamba nilitafsiri vibaya kwamba yani nikiendelea kuitwa Yona nitaendelea kuwa narudi Ninawi.
Sawa.
Nikaamua kubadili, nikatumia jina langu la zamani Kagoma, hasa baada ya kumrudia Bwana Yesu. Basi baada ya hapo nimefika kanisani, anaita wakutubu, mimi ninainuka kwenye benchi.
Amen.
Kule kanisani kwetu ni mabenchi, hivi viti ni vya leo.
Sawa.
Nikiinuka kwenye benchi, kumbe nimefungiwa mkanda kama ule wa basi.
Sawa.
Nikiinuka naona watu nao wanainuka na waangusha. Sauti inaniambia, Kagoma unaangusha watu. Sasa na maana wewe ndio mwenye dhambi katika kanisa hili tu. Hebu achana nayo hayo.
Sawa.
Sauti hili inanishinda. Amemaliza, muda ukaisha, akalazimika kufunga kipindi.
Sawa.
Nilipoondoka kurudi nyumbani, niliondoka ninalia machozi. Sauti inaniambia leo unakufa. Sasa acha yale ya ndoto, imekuja sasa ni sauti.
Unaisikia?
Naisikia kabisa. Leo unakufa, inazungumza ndani kwa ndani. Nikasema sasa nifanyeje? Nimetaka kwenda kuokoka, kiti kimefungwa na kiuno changu kimefungwa.
Yeah.
Siwezi kuinuka, nafanyaje? Nikaondoka nyumbani, nikafika nikajifungia chumbani. Nikulia tu. Nina miaka, nafikiri nilikuwa na miaka 25 wakati huo.
Sawa.
Nalia tu. Nilipolala, nilipokula chakula nikalala. Saa 6 usiku kule, saa 6 usiku kwetu ni giza kweli kweli. Zama hizo hakuna umeme.
Usiku mkubwa.
Usiku mkubwa sana. Hapo ndipo nilipopigwa kofi baada ya kueleza watu wanasema ni malaika pia.
Sawa.
Nikaona kama naamshwa na mtu. Nimeamka tu nikaanza kuongozwa sala ya toba na mtu nisiyemuona.
Sawa.
Nikatubu, nilipomaliza kilichotokea ni ujasiri. Nikaanza kuomba Mungu kuche.
Sawa.
Kule kwetu zama hizo mabomba yalishafungwa, hayapo, yashaharibika. Nyerere aliwahi kutandika maji lakini ilifikia mahali yakaharibika. Tukawa tunaoga mitoni.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaamka saa 12 kwenda mtoni, mito inayotiririka, yale maji yetu ya kuoga namna hii, wale watu kijijini wananielewa.
Ndio.
Unagusa maji namna hii unaoga. 12 kuna baridi kweli, lakini mimi nikaoga, nikamaliza kuoga, nikatoka, nikaja nyumbani kubadili nguo, kupaka mafuta, nikaondoka kwenda kanisani.
Sawa.
Nilikuwa mtu wa kwanza kanisani.
Sawa.
Ninasubiri wanapokuja kusema anayetaka kuokoka. Siku hiyo bwana, kumbe vile vifungo nilivikatakata usiku, nilivipunguza, lakini sikuwa nimepona.
Sawa.
Basi siku hiyo mhubiri alikuwa ni mchungaji wangu Isaka Makoko. Mimi namuita askofu.
Sawa.
Askofu Isaka Makoko ndiye alikuwa mhubiri. Alihubiri injili kweli kweli.
Ndio.
Baadaye akaita wakutubu. Nilikuwa mtu wa kwanza. Na bahati mbaya ndani ya kanisa kuna binti mmoja nilikuwa shambaka.
Sawa.
Naye siku yake akaenda kutubu.
Sawa.
Na yaeleza haya sio kwamba nayafagilia nayapenda. Naanika uozo, dhambi naianika, siipendi kabisa. Na sitamani kutaja haya kwamba wewe uyafanye.
Sawa.
Mimi ninajuta. Ninajuta kwamba mpaka leo watu wengine hawaniamini. Lakini nataka nikwambie, ninashuhudia ndiye mtu ambaye toka nimeokoka sijarudia dhambi ya makusudi. Na ni mtu jasiri.
Sawa.
Mungu anisaidie sana.
Amen.
Basi wakati nimeenda mbele, katuongoza sala ya toba. Nachokumbuka ni lile neno kusema amina.
Sawa.
Na wakati wanakuja kuwekea mikono vichwani niliwaona.
Sawa.
Lakini nilivyodondoka, nilikuwa na mapepo mangapi mimi sijui.
Sawa.
Nachojua niliamka chini najikuta niko peke yangu, wengine wote walishaondoka.
Sawa.
Nina makamasi, machozi, nimeona nimelia sana. Lakini nimechakaa chakaa. Kumbe nilifunguliwa siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 9 1989.
Sawa.
Nakiri kwa kinywa, ndiyo siku niliyozaliwa mara ya pili.
Amen.
Toka hapo nikawa mtu mwingine, kutoka Kagoma wa zamani nikawa Kagoma mpya. Toka hapo Nataka nikuthibitishie ndugu naye nitazama, sikuirudia dhambi tena katika maisha yangu.
Amen.
Inawezekana wewe ni mara ya kwanza kunisikia, huo ndio ushuhuda wangu wa kuokoka, nao ni sehemu tu. Kuna mambo mengi nimeamua kuyafukia, iko siku nitatoa tena ushuhuda mwingine wa vitu ambavyo viliendelea katika maisha yangu ya wokovu. Sasa nije moja kwa moja katika huduma yangu.
Amen.
Katika huduma yangu sasa nimeanza kama mwinjilisti huru. Nilianza kama mwinjilisti huru nikihubiri barabarani, nikihubiri sokoni, nikihubiri maeneo.
Sawa.
Tukio ambalo nataka nikuambie uelewe Yesu anatenda kazi. Nilikuwa nakutana na ndugu zetu Waislamu wanapinga Yesu sio Mungu, mimi nawafundisha Yesu ni Mungu. Na hata wa Yehova nimepambana nao, wa Sabato nimepambana nao juu ya Jumapili kuwa ni siku ya kuabudu. Kwa mimi nilikuwa na challenge. Mimi nilikuwa sipendi kuwa Mkristo wa kuja kanisani. Napenda kuondoa challenge zote zinazo challenge Ukristo.
Sawa.
Katika challenge hizo mwaka 1989 nilihamia Masumbwe.
Sawa.
Masumbwe hapo nilifanya kazi ya kuendesha gari yangu ya kwanza kuendesha ilikuwa ni Masumbwe. Nimeajiriwa hapo. Hapo nimehubiri Injili. Wapo watu akina Morris Kihele, akina Robert Msompola, hao watu nimewahubiri mimi habari njema, nimewaeleza habari za Yesu. Nashukuru mpaka leo wote ni wachungaji.
Amina.
Wakitazama wataniona nimewahubiri kabisa. Kama Morris alikuwa anapingana na mimi, ananiambia mimi ni karismati na sisi tumeokoka, namwambia wewe hujaokoka. Nilimpa challenge nyingi sana.
Sawa.
Nikiwa na kilema mmoja anaitwa Gabriel, tulikuwa tunapambana na Morris sana. Basi nashukuru Mungu baadaye akaamua kuokoka. Sasa nikiwa hapo mwaka 92 nikahama Masumbwe, nikahamia Kahama. Mpaka leo niko Kahama. Sasa hapo nimefanya huduma nyingi sana, nimefungua kanisa la Calvary Assemblies of God la Maboya, nimefungua International ipo hapa, makanisa yapo.
Ndio.
Nimefungua kanisa TAG pale Runzewe, TAG nimeifungua mimi kama mhubiri, mchungaji wa pale ni Pascali, tukamweka hapo.
Sawa.
Nimefungua makanisa mengi sana kama mwinjilisti huru.
Ndio.
Lakini mwaka 1980 na 2004, tukio hilo sitaisahau, mengine acha niyaruke.
Sawa.
Nilikuta mtu mmoja anaitwa Mazinge. Mazinge ni mtu maarufu sana.
Sawa.
Alikuwa anasilimisha, ametenga Mwadhara Community Center Kahama. Alisilimisha Wakristo wengi sana kwa kusema Yesu sio Mungu, anasinzia, anakunya chooni, anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu umeniacha.
Sawa.
Akaambia Yesu hawezi kuwa Mungu. Ay. Wakristo wanasilimishwa. Nilisikia vibaya. Lakini nikaangalia kwenda kuchallenjiana naye, nikagundua mziki alionao, uwezo alionao kwangu ni mziki mnene. Nilikuja ninalia. Nilipolala usingizi nilikosa.
Sawa.
Mimi sikubaliani Yesu Kristo achalenjiwe.
Sawa.
Ndipo nikamtafuta mtu mmoja tu Edward, yupo anaishi mpaka leo. Nikamwambia Edward, tunafanyaje? Nilikuwa shamhubiri, Edward ameshaokoka. Yuko Anglikana. Akanambia shida ni nini bwana? Muhadhara tunafanyaje kuwajibu hao jamaa? Akanambia usifadhaike, kuna gazeti moja nimesoma habari ya mtu mmoja aitwa Simba Ulanga.
Sawa.
Huyu akiingia Kahama mbona kitaeleweka mwanangu?
Sawa.
Kamwambia haina shida. Gharama ni nini? Wakati huo ni dereva anaendesha fuso.
Sawa.
Kama ni pesa ninayo.
Sawa.
Basi nikampigia simu, nikapata namba pale kwenye gazeti. Nikampigia simu Simba Ulanga. Simba Ulanga kaniambia hivi, una 200,000 tuje?
Sawa.
Nikamwambia hiyo sio shida, ni njoo.
Sawa.
Nakumbuka nilikuwa na 100,000 tu.
Sawa.
Niliingia sokoni humo, nakumbuka kuna mama mmoja nimtaje, huyo mama alikuwa na kikumi 50,000 anataka kupeleka kanisani kwa mchungaji.
Sawa. Sawa.
Anaitwa Mama Wema au Mama Sikitu. Huyu mama sitamsahau.
Sawa.
Nikafika dukani nikamhadithia nimepungukiwa na 100,000. Nataka kuleta mhadhara Kahama wa Wakristo kujibu maswali kujibu hoja za Waislamu.
Sawa.
Akaniambia sasa ni 10,000. Sasa kikumi, nikamwambia kikumi anapewa Mungu, kikumi apewe mchungaji.
Sawa. Fungu la 10.
Fungu la 10.
Sawa.
Kama anapewa Mungu, sasa hivi na mimi ni sawa na mchungaji. Nipatie hiyo fungu la 10. Ujue ni mwinjilisti.
Sawa.
Sina hata kanisa. Ninapochukua ujasiri.
Sawa.
Nipatie fedha hiyo kwa sababu siendi kuila mimi.
Naenda kumtumia Simba Ulanga aje hapa Kahama, akanipa 50,000.
Sawa.
Nikaenda duka jingine nikakusanya 20, 10, nikafikisha 50, ikawa laki. Na ile ya kwangu 100,000, 200,000.
Sawa.
Nikamtumia Simba Ulanga kaja. Nakumbuka tulianza mhadhara tarehe 3, kama sio tarehe 2, tarehe 2 mwezi wa pili. Nakumbuka tarehe 3 ndo nilikamatwa kupelekwa polisi.
Sawa.
Tukaanza mhadhara. Mimi nikautangaza, nikafunga horn speaker kwenye taksi, tukatangaza mhadhara.
Sawa.
Haya, tukaanza mhadhara. Nakumbuka alikuwepo Simba Ulanga mwenyewe na kijana mmoja tu Ernest, yeye ni wa Mwanza sasa hivi yuko Katoro.
Sawa.
Najua ananisikia hivi ninapozungumza atanipata.
Sawa.
Lakini akaja Daniel Mwankemwa, wakaja kina Kobelo, tukaweka timu moja imejaa hapa.
Sawa.
Tukaanza mhadhara. Walishindwa kustahimili hoja tulizopanda nazo. Je, Isaka na Ishmaeli ni yupi mtoto aliyetolewa sadaka?
Sawa.
Hoja ya pili, kati ya Yesu na Muhammad nani wa kufuatwa?
Sawa.
Zilikuwa ni hoja nzito, Waislamu walilewa.
Sawa.
Siku ya pili wakaja na visu, wakaja na nondo baada ya kushindwa hoja. Ndio nikakamatwa kuwekwa ndani.
Sawa.
Nikapelekwa kwa OCD, nikashinda. Nikapelekwa kwa mkuu wa wilaya, nikashinda, mpaka mkuu wa wilaya anasema, nakumbuka afisa usalama anasema hivi, mtu huyu afunge mhadhara. Nikamwambia sitafunga mhadhara kwa sababu tuna kibali cha mhadhara.
Sawa.
Mhadhara ulindwe. Kwa hiyo nikajibu hoja zenye nguvu, nikatoa picha ile Muhammad alipomoa Bi Aisha na miaka 6, miaka 7, akamuingilia na miaka 9.
Sawa.
Mkuu wa wilaya akawauliza mashehe waliokuwa pale, jamani, mchungaji Kagoma. Wachungaji waliokuwepo walinishauri niseme mimi ni mchungaji, nisiseme ni mwinjilisti.
Sawa.
Nianza kujitaja ni mchungaji, sijachunga hata kanisa. Na wakati huo kanisa langu wamenitenga pia kwamba mimi nasababisha fujo Kahama, kumbe mimi natetea kanisa.
Sawa.
Wakati amewauliza mashehe kwamba je, anachosema Kagoma kiko kwenye maandiko yenu?
Sawa.
Simenukuu maandiko mimi, nilinukuu maandiko.
Sawa.
Mashehe walikuwa wameinua vichwa, waliinamisha vichwa wote hivi. Maana yake nilichosema ni sahihi.
Sawa.
Hapo hapo ndipo nikapewa kibali. Nakumbuka OCS alikuwa anaitwa Maila. Tulipotoka aliwaambia wachungaji wenzangu, akaambia kama wachungaji wote, maana wakati ananikamata Maila aliniambia hivi, ninakuomba ufunge mhadhara, ufahamu hata mimi ni mlokole, nasali kanisa la EAGT kwa mchungaji Busungu. Nikaambia OCS, sikiliza, kama kufa ni leo, acha nife mimi leo kuliko kusikia Yesu anadhalilika.
Sawa. Sawa.
Si umeshaniweka ndani, peleka gerezani, na kama ni risasi piga nife.
Ndio.
Siko tayari kuacha Yesu adhalilishwe, naye jua ni Mwokozi, alikufa na kufufuka kwa ajili yangu mimi, siko tayari.
Amen.
Akasema sasa nakupeleka kwa OCD, nipeleke. Nikajidhamini, nikarudi nyumbani. Kumbuka wakati wananikamata wachungaji walikuwepo, walikimbia wote, waliondoka wakaniacha peke yangu.
Wote waliondoka.
Na Simba Ulanga nilimtorosha, nikakamatwa mimi.
Sawa.
Mimi waendesha mihadhara hapa Kahama hawajawahi kukamata hata huyu.
Moja.
Kwa kweli mimi nishukuru Mungu na amenipa mwili mdogo, lakini jamani giant, yaani huku ndani ni jasiri.
Amina.
Basi nikakamatwa peke yangu. Baadaye wachungaji wakakutana, wakashauriana, wakanifuata pale kituo cha polisi. Wakaniambia sasa Kagoma, wewe ni mwinjilisti, tumeamua kuwa nyuma yako mpaka mwisho. Nikamwambia wazee, Mungu abariki na washukuru. Tukaanza nao, wakaniambia, tukaenda kwa Simba Ulanga. Simba Ulanga akaniambia chukua vitabu kajifunze kule, utajibu kutokana na vitabu, hautajibu hivi hivi.
Sawa. Sawa.
Kwa ndo nikaanza kusoma Wakeze Mtume, nikapewa Qur'ani, nikaanza kuisoma na vitabu vingine nikasoma. Na mpaka leo kuna Waislamu wanaamini kwamba mimi niliwahi kuwa Muislamu. Mimi sijawahi kuwa Muislamu. Sijawahi hata siku moja. Sio murtadi mimi.
Sawa.
Nafikiri historia yangu umeisikia hapo mwanzo.
Ndio.
Kwa baada ya hapo nilipokamatwa nilikuwa nishajitengenezea ujuzi wa maandiko ya kujibu napoulizwa na OCD. OCD nikamshinda, akanipeleka kwa mkuu wa wilaya, nikakutana na kamati ya ulinzi na usalama.
Sawa.
Nayo nikaishinda, ikabidi waandae ulinzi wa kulinda mhadhara wangu.
Sawa.
Mhadhara ulikuwa shule ya Agape, ukahama shule ya Agape ukapelekwa kanisani kwa kuondoa vitisho.
Na nikawaambia sasa hatutaruhusu maswali. Tutafundisha watu wetu juu ya maswali, juu ya hoja zote za Kiislamu. Nataka nikuthibitishie, tulipiga mhadhara huo wenye siku 21, waliokoka Waislamu 120. Na Waislamu waligawanyika, wengine wakasema hivi, endeleeni kutufundisha, tunafunguka ufahamu, Uislamu sisi hatujui.
So
BAKWATA walihamia upande wetu, hawa wenye msimamo mkali ndio wakabakia tu ni wakali, lakini BAKWATA walitusikiliza hata kama hawakuokoka, walikuwa ndio washabiki wetu, wakisikiliza namna Simba Ulanga anavyopeleka masomo.
Amen.
Kwa mpaka hapo hicho kitu kama kimeenea, ndio chanzo cha mimi kuwa mchungaji sasa. Ndio tukanunua uwanja hapa, uwanja tumenunua shilingi 80,000.
So
80,000 uwanja wa kanisa langu hapa. Nafikiri mtajaliwa kuona kama mtu wa mtandao ataamua kuwaonyesha, ataonyesha uwanja wetu jinsi ulivyo na ujenzi unavyoendelea. Tulinunua shilingi 80,000 ile eneo ambalo tupo sisi. Ni kama eka moja na inafika eka moja naamini. Baada ya hapo nikaanza kama uwanja wa mihadhara, maana makanisa yote yalininyima viwanja. Ninampongeza mchungaji wa KKT anaitwa Ambalangu, mtu wa Singida kama sikosei, atakuwa ni Mnyaturu.
So
Huyo ndiye aliyenipa uwanja, na baada ya Simba Ulanga kuniambia kama umekosa uwanja nenda KKT kwa mchungaji ambaye anatujua, ndio nikapewa uwanja hapo.
So
Hasa nilipochukua uwanja hapa nikaanza kanisa. Mtu wa kwanza kufanya semina hapa ni Daniel Mwankemwa. Kama ananisikiliza atasema amina kweli. Kwa hiyo kanisa hili la FPCT Galilaya lilianzishwa kama ministry.
So
Sema kama ministry kwa ajili ya mihadhara. Lakini baadaye nakumbuka hata kanisa langu mama Nyihogo walikuwa wamepoteza imani na sisi huku. Watuone kama wahuni fulani. Lakini baadaye nikajiuliza, nahamisha kanisa nipeleke wapi? Nikalirudisha kanisa kule Shalom leo. Yuko askofu wangu Sixbert Kuzenza.
So
Wakati huo mchungaji ni Steven Mafuruka na katibu wa kanisa ni Kaje Wakaje. Ndipo akauliza kanisa hilo mchungaji wake ni nani? Anayeulizwa ni mzee Adonia tuliyefungwa naye kanisa. Akamwambia mchungaji mwinjilisti wetu ni Kagoma John Kasagamba. Nakumbuka Mafuruka akasema kama ni huyo basi tunalipokea tawi lenu.
Ndio.
Lakini tulifungua kwa mujibu wa mihadhara. Kwa hiyo toka hapo nimekuwa mchungaji. Narudi sasa kwenye hoja ya ndoto.
Ndio. Amen.
Ndoto zenye faida na ndoto zenye hasara, kama nilivyosoma kwa habari ya mnyweshaji na habari ya mwokaji wa mikate.
Amen.
Mnyweshaji alikosana na bosi wake na mwokaji kakosana na bosi wake, wote wakarundikwa gerezani, na gerezani wakamkuta Yusufu. Walipomkuta Yusufu, hawa jamaa wakaota ndoto. Walipoota ndoto wakaenda kutaka tafsiri kwa Yusufu. Yusufu akawaambia, jamani, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutafsiri ndoto. Mwenye kutafsiri ndoto ni Mungu peke yake.
Ndio.
Ila niambieni ndoto zenu nizijue ni ndoto za aina gani.
So
Mnyweshaji akaanza kuelezea ndoto yake masikioni pa Yusufu. Yusufu alipoisikia akamwambia, wewe utarudishwa kazini, na utakaporudi kazini utapewa nafasi yako, utaendelea kumhudumia bosi wako Farao.
So
Sasa hiyo ni ndoto ya kwanza. Na nasema ni ndoto ya kwanza na njema, tunaona imemletea mtu mazuri.
So So
Haya, ndoto ya pili, anaota mwokaji wa mikate. Sitarudia kuyasema, nimesoma yako hapo.
Amen.
Wakati anakwenda kutafsiriwa akasema, kwa kuwa ameona ndoto hiyo ya mwenzake imetabiriwa mema. Nikasema ukisikia mtu anataka kutabiriwa, ameota ndoto anatafuta watu wamfasirie, mimi nasema usitafute watu wa kukufasiria ndoto, utapotea, utakufa. Ndoto hazifasiriwi, ndoto ziko tatu tu.
So
Ndoto ya kwanza ni mzunguko wa mawazo kutokana na shughuli za mtu za kila siku. Na ndoto, mimi nasema mtu asipoota hawezi kusinzia.
So
Ndoto zinatokana, hizi za mawazo zinatokana na mtu akilala kitandani, lazima mawazo au sehemu ya nafsi itembee.
Inapotembea inakwenda inaona vikazi ambavyo vilivifanya.
Ndio.
Ndoto ya mawazo ya mwanadamu, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Lakini kuna ndoto ya pili, ndoto ya shetani. Hiyo ndoto ya shetani huwa kwenye Biblia haijaandikwa kwamba ndoto hii ni ya shetani.
Sawa. Sawa.
Sijawahi kuona, nisiseme haijaandikwa, labda wewe uliwahi kuiona. Mimi nimetafuta ndoto inayosema hii ni ndoto ya shetani. Tunagundua ni ndoto ya shetani baada ya tukio.
Sawa.
Sasa huyu mwokaji wa mikate naye akatamani atafsiriwe. Tafsiri yake ikawa mbaya. Nafikiri kabla hajakatwa shingo alianza kulia na kusaga meno. Akasema hivi, kichwa nituma nitafute tafsiri ya ndoto ni nini? Si bora ningeacha tu. Ndipo alipotolewa shingo. Nataka nikufundishe nini kupitia watu hawa wawili. Kwa muda ambao nimekuwa mchungaji, nimekuambia hata mimi niliota ndoto ikaniletea mazuri, ikaniletea mazuri. Sasa nisieleze shuhuda za watu kwanza, nikueleze ya kwangu mimi. Nikiwa mchungaji hivi hivi, nimewahi kuota nafanya mapenzi, nimewahi kuota nakimbizwa na mbwa mweusi.
Sawa.
Sikuwa najua madhara ya ndoto, ninateseka.
Sawa.
Nimewahi kuota nakimbizwa na wanyama, wakati mwingine makundi ya watu, naruka juu kama ndege.
Sawa.
Wakati mwingine niliwahi kuota niko uchi, nimevuliwa nguo, na kanisa ni mchungaji kabisa, ni mchungaji kabisa.
Sawa. Sawa.
Sasa ninajiuliza kosa langu ni nini? Dhambi gani nimetenda?
Sawa.
Mpaka namuuliza mke wangu, mbona haya mambo yananipata? Sasa sijui nilipunguza maombi, sijui nilipunguza kumpenda Mungu, sielewi mlango ni upi. Ukiniuliza leo siwezi kueleza.
Sawa.
Lakini matokeo yake yaliyotokea, nilirudi nyuma kiroho.
Sawa.
Nguvu za Mungu zilipungua au ziliisha kabisa. Nilijiona sina chochote, nimebaki ni mtupu.
Sawa.
Lakini washirika hawakugundua, maana bado ninahubiri, bado napanda madhabahuni, bado naombea wagonjwa. Inaweza ikatokea mgonjwa akaanguka na mapepo, nikaomba mapepo yakaenda, lakini si mimi nikiwa ni dhaifu, najisikia kabisa ni dhaifu. Mpaka nilipopata neema ya kununua kitabu kimoja kikanifundisha namna ndoto zilivyo.
Sawa.
Na ujue wakati huo nakutana na kitabu hicho, nilishaanza kusikia hofu.
Sawa.
Nikipanda hata gari ikaongeza mwendo, nasikia kutetemeka, nitakufa mimi, nitakufa mimi. Lakini baadaye naanza kujiuliza nifanyeje. Kitabu kile nilipokinunua kikanifundisha maombi ya usiku wa manane, kuvunja hizo ndoto, kufuta ndoto, maombi ya usiku wa manane, pambana, kujifungua mwenyewe.
Sawa.
Nikasoma kitabu cha kujifungua mwenyewe, nikaanza kujifungua mwenyewe mwenyewe.
Sawa.
Nakumbuka kipindi fulani nasoma chuo cha Biblia Bigabiro, nilienda kuhubiri Injili kijiji kimoja cha Nyumbigwa. Ndipo nilipotoka nje kwenda uwani, vijijini uwani ni mbali. Natoka tu nje nakuta paka mlangoni.
Sawa.
Kwa kuwa nilishazingwa na mandoto, hata nguvu ya Mungu sina.
Sawa.
Sikumfukuza yule paka kwa jina la Yesu.
Sawa.
Nilimwambia toka. Yule paka kazunguka kaenda nyuma, nako kwenda huko huko. Nikamkuta tena kule.
Sawa.
Nikamwambia toka. Yule paka kapanda mwembe.
Sawa.
Nikaenda uani, nikamaliza mambo yangu, nikarudi. Nimerudi chumbani, nimelala kama sekunde mbili, sijasinzia. Hiyo naita ni maono.
Sawa.
Nilichukuliwa nikarudishwa mlangoni. Nikaufungua mlango. Pale nilipoona paka alishuka bonge la mchawi.
Sawa.
Inawezekana wewe unayenitazama umesikia habari za wachawi, umeota ndoto za wachawi. Mimi sio ndoto, nilimuona live. Yule mama alitua, ana nywele kama kichaka. Na ndio maana wahubiri wengine wanasema ukivaa wigi ni mavazi ya kichawi. Mimi sisemi ni mavazi ya kichawi. Hata mwili nilionao mimi ni mwili wa kichawi. Hata mwili wako ni wa kichawi. Je, uuvue, uutupe? Maana Biblia inasema tunashindana na mwili, roho hushindana, vita kati ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo siingii kwenye imani hizo za kichawi, mara kuzimu, mara nini. Nilipoona yule mchawi, kumbuka nimeenda kama mhubiri.
Ndio.
Nilipomwona amedunda chini ti, nilidondoka chini.
Sawa.
Nilisema jina la Yesu nikiwa chini. Ghafla niko kitandani.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikajiuliza, nimekuja kuhubiri Injili, nimekuja kuuawa?
Sawa.
Hapo ndipo chanzo cha mimi kuanza kujifungua. Toka hapo nilianza maombi ya kufunga, sikula.
Sawa.
Nikafunga na kuomba, nikapambana na ile roho, nikapambana na ile roho, nikapambana na ile roho, nikajifungua. Kumbe yule mchawi kulikuwa na misukule miwili anaishi nayo.
Sawa.
Ukienda Nyumbigwa utakuta ushuhuda huu. Nimepiga injili Jumatano, Alhamisi, Ijumaa akaja mama mmoja ana fimbo. Jumamosi asubuhi akarudi, ile fimbo akaitupa, akaanza kutembea bila fimbo.
Sawa.
Sasa wakati yule namuombea yule mama anayetembea bila fimbo, nikaona kanisa limejaa watu. Hawa watu wametoka wapi?
Sawa.
Ina maana amevutiwa na injili. Mbona hatujaweka vipaza sauti? Tulikuwa na horn speaker mbili za mkutano nje saa 9 asubuhi, sikuwa na horn speaker, mbona watu wamejaa?
Sawa.
Kumbe nje kuna watu waliopotea miaka 6 iliyopita.
Sawa.
Bibi mmoja amewaleta, wanafanana na majivu. Ndipo nilipogeuka kumuuliza mchungaji. Huyu mchungaji yupo mpaka leo anaishi, ni mwalimu wa chuo cha Biblia Bigabiro, anaitwa Mwalimu Emmanuel.
Sawa.
Emmanuel huyu ukimpata ushuhuda huu ni wa kweli.
Sawa.
Basi ndipo mimi nikamuuliza, akaniambia tuliogopa kukuambia tutaukatiza kwenye huduma yako.
Sawa.
Hapa nje kuna mama ameleta watu waliopotea miaka 6 iliyopita. Hapo ndipo nikamwambia mwambia aingie ndani na watu wake. Alipoingia anakuambia kama sio jasiri unaweza kukimbia. Kuna mmoja anaitwa Paulo, alikuwa amefungwa minyororo ya mikono, amefungwa minyororo ya miguu, ni giant, jamaa mrefu, na mwingine ni kipofu.
Sawa.
Wakaingia ndani. Mziki. Lakini neema ya Mungu, lile tukio la usiku la Jumanne lilinitia ujasiri.
Sawa.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa niko kwenye maombi mpaka nikawa na power, nikajikuta nimepata nguvu.
Sawa.
Basi walipokuja nikagundua ile ndoto hawa watu wanahusika.
Sawa.
Kumbe nilikuwa nataka niuawe nisiwafungue hawa watu.
Sawa.
Basi nikawaombea wale watu. Paulo tulimfungua minyororo siku hiyo, akapona Paulo siku hiyo. Nisihubiri uongo, kipofu niliacha hajaona. Japokuwa kuna binti mmoja wa Nyumbigwa alikuja hapa kushuhudia kwamba na yule kipofu aliona.
Sawa.
Maana niliacha nimetengeneza timu ya wana maombi. Nakumbuka washakuwa nimepata taarifa kwamba karibia wengi washakuwa wachungaji na wao.
Sawa.
Ni miaka mikubwa. Kwa hiyo niseme katika hiyo ilinipata mimi. Sasa kuna wachungaji na hifadhi majina yao. Inawezekana wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mtume, ni nabii, au ni mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, au wewe ni mshirika. Unapambana na ndoto chafu kwenye maisha yako. Ndoto za kukimbizwa na majoka, ndoto za kula vyakula, ndoto za kuona waliokufa baba yako, mama yako, babu yako, bibi yako, kaka yako au nani, na wengine mnawaona mnafanya mapenzi nao, wengine mnakimbizwa na wanyama.
Ndio.
Nataka nikuambie, amini usiamini, ndoto unayoiota na kukumbuka, ndoto hiyo ni ya Mungu au ni ya shetani.
Sawa.
Sasa ndoto ya shetani ni ile inayokutisha. Ukiona unatishika unaogopa. Ndoto zenyewe hata unazigundua. Wengi niliowaombea, ninashukuru Mungu, Davistar Mata ameziona. Hatuwezi kuzirusha bila ridhaa yao. Watu ambao nimewaombea ni wachungaji wakubwa, wamekutwa wana mamizimu, wana majini ya simba, wengine wana majini ya mapaka, majini ya mbwa, mambweha yamo ndani yao.